Senior, senior, senior. Yes. Hapa vile vile nilisema udaku, udaku kibao, udaku kibao. Na hizi udaku, zile udaku zingine zinakuanga ukweli. Udaku kibao. Welcome again back to my YouTube channel. Hapa umefika. Hakuna channel ingine mbali na hii ambayo inaleta zile hot news, zile udaku zinafanyika, zile na ile njia unaweza kufuatilia kutafuta udaku zingine, eh? Hii ni mambo ya udaku, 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 udaku. Njooni muone hapa. Sasa hapa kuna udaku mwingine hapa nataka kusema. Dave is here to change. Dave is changing people one by one. Dave is changing people. Kidogo kidogo hapa atabadilisha hadi Tom. Kweni makini mtaona. Mtaona. Tom atarudi. Mimi sina Dave, nilikufanyia mabaya, niliua watu kadhaa, nilijoin Illuminati kwa sababu hii na hii, sasa narudi kwa Mungu. Who knows? Dave, can you avoid this term? Unajua mtu akisamua ameenda kanisa aombewe ili shetani toke, mbona bado unamuita mganga? You are giving devil power. Stop calling that guy mganga tena. Don't dare calling him mganga. Unanielewa? Don't call him mganga again, kwa sababu huyu jamaa naweza amini but sio sana. Naweza amini ameokoka lakini sio full. Unajua kwa nini nakwambia sio full? Inaweza kuwa deal wamepanga, lakini according to my view, ameokokwa. Naona kama mambo sio mabaya. Shadebe, nilikwambia ufungue kanisa hapo bwana. You have wisdom. That's why ulipewa jina David. You are changing them one by one. Nilikwambia kuna kitu hapa nilisema. God can use something for something to change. Do you know what I'm saying? Mungu anatumia Senior Dave njia tofauti tofauti kubadilisha watu. Kumbuka ile wakati mtoto wa Mama Joy alipotea. How many people did God Dave save their life? So many. And I'm very sure yule jamaa pastor yule wakina Macharia yule pastor anaweza badilika. Wakina Kamau. Fuateni hao watu pole pole. But I like Dangulu. Dangulu we kata tingo, choma mtu, choma kata mtu. Hai. Sasa Mungu ametumia Dave kubadilisha watu wengi. Hata yule Jonathan. Wewe Jonathan, wewe na Tom, wewe na wewe mganga tu. Dave atakufikia. Mimi saa hii si mambo ya serikali, msiniambie siende msaidie Dave. Mimi saa hii ukiniambia tuma nguvu za Mungu ama tuma pastor hapo, hiyo ndio naweza fanya. Lakini Dave sina mambo zingine. Wewe you are perfect man, but don't call that guy mganga tena. Jamaa nyolewe, kama umempea pesa, aenda nyolewe vizuri. 200,000 akipata hiyo pesa aenda funga kwa biashara nyingine hata ya 150,000. Akaekae hapo. Mtoto wa mtu at least aende anunue nguo, akuwe na maisha mazuri. Unajua kuna ancestors. Sasa kijana kama dogo, kijana mdogo kama huyu unamtumia kwa nini? Shindwe. But it's like that, naanza kuamini amini ya kwamba ameokoka, lakini sio sana. Kidogo kidogo hapa nitamuona venye ata behave. Sijamwamini sana, lakini kidogo kidogo hapa nitaona venye ata behave. Let's give him 2 days. Otherwise, don't watch this video without subscribing. Bonyeza kengele. If anytime I will upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Dave, continue healing people.
Mungu akubariki sana Sina Dave. Tom, karibuni hapa, atakuja kwako kuomba msamaha. Lakini mnafaa mtafute huyo Tom, msimwache, mtafuteni.